Anatamani angekuwa yeye. Ile imetufanya mpaka wakati mwingine hata kuachilia vitu kwa wengine ni ngumu. Wewe angalia tu kwenye sebule yako. Wengine mko hapa. Umewahi kuangalia kwenye kabati yako vyombo vilivyo? Una chupa za chai ngapi? Hazitumiki, ziko pale. Masahani hayatumiki, yako pale. Sijui kila kitu hakitumiki, kiko pale. Unaenda kijijini unamkuta shangazi yako anasonga ugali, anaweka unga kwanza ili sufuria lisivuje. Anakandika kaugali kidogo ili apakulie pale mboga, mchuzi usichuruzike. Wewe kabati limejaa, utafikiri jumba la maonyesho. Huwezi hata kugawa, huwezi hata kusaidia wengine. Wengine mna nguo zimejaa, ukitoa inaweza ikajaa supermarket. Lakini kuna watu kijijini kwenu kule wanavaa tu nguo utafikiri wametoroka nani kwenye hospitali ya vichaa. Wako rafu. Una nguo zingine hata una mpango wa kuzivaa. Zingine ulinunua ukiwa mwembamba, siku hizi umenenepa. Zingine ulinunua ukiwa mnene, siku hizi umekonda. Huwezi kuzivaa tena, lakini kuziachia ni shida. Kuna turedio twingine tumekaa kule ndani, huwezi hata kukasikiliza. Wewe siku hizi wewe na TV na sabufa na vitu gani, kale karedio ka betri kukatoa kaende kijijini kana kuuma. Unaona tabu. Sio kosa lako, nature. Muulize jirani yako, una viatu vingapi? Una suruali ngapi? Una suti ngapi? Una vitenge vingapi? Una magauni mangapi? Una mpango wako ya kuya nani? Huyu ndio binadamu ambaye utapaswa kuishi naye. Hata Mungu ambariki kwa viwango gani, lakini kuachilia kwa watu wengine tabu. Tulikuwa tunaongea na mtumishi wa Mungu aliyekuja kunichukua pale hotelini. Tukawa tunasema ndio maana kuna watu wengine kwenye familia Mungu amemuinua kuliko wengine wote. Usifikiri Mungu alikuinua kwa bahati mbaya. Mungu amekufanya uwe kisima cha familia yenu, uwe mti wenye kivuli. Waliopigwa na jua waje kupumzika kwako, walioharibiwa mioyo yao waje kupata faraja kwako, waliopigwa na maisha waje kunywa maji ya baridi kwako. Mungu amekuinua katikati ya wengi. Usifikiri wewe ni mjanja, usifikiri wewe una akili nyingi, usifikiri wewe ni good planner. No, Mungu amekuinua katikati ya wengi ili wewe uwe msaada wao. Lakini angalia, hata wakati mwingine wakipiga simu watakuwa wanataka hela tu. Hela. People, they are just looking for money. Alafu kumbe walitaka wakuambia mjomba amefariki. Walitaka wakuambie mama amelazwa. Walitaka wakuambie kuna shamba linauzwa kama una hela. Unaangalia tu simu naweka. Unaangalia tu simu naweka. Sasa nilikuwa naongea na rafiki yangu wakati tunakuja, nikasema dawa ukitaka kuondokana na usumbufu, muombe Mungu aliyekuinua, kwa sababu yupo Mungu aliyekuinua, yuko hai. Kwamba Mungu umeniinua, watu wananisumbua, nishushe. Wakushushe ili na wewe uwe masikini, na wewe uwapigie watu simu uombe, na wewe uwe kapuku, hawatakusumbua. Ndio. Yaani ukiona umepewa vingi, maana yake una mrorongo wa watu nyuma yako. Mungu hakupi vitu vingi kama hajakupa wahitaji wengi. Ndio. Yaani ukiona Mungu amekupa vingi, watu hakuvitaka hivyo ni wengi.